Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, of course. Karibu sana tuweze kukusogezea na kukujuza matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako walikuwa na mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao umeweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 2-0 dhidi ya Turan FC ya huko nchini Uturuki, na goli la kwanza likifungwa na Kibu Dennis katika dakika 58, huku John Raphael Bocco akija kuongeza goli la pili ambalo liliweza kufungwa dakika 60. Mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika Turan FC goli 0, huku Simba Sport Club wakiondoka kifua mbele kwa goli 2-0. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha pili ambacho mara nyingi hatujaweza kuzoea kukiona kikianza katika michezo mbalimbali. Leo hii kocha Robertinho ameweza kukianzisha katika mchezo huu wa mapema kabisa, mchezo ambao uliweza kuanza pale saa 5, na nikukumbusha kikosi ambacho golikipa alikuwa Feruz, nambari 2 Jimson, nambari 3 Israel, nambari 4 alicheza Kennedy, nambari 5 alicheza Kazi, huku nambari 6 akicheza Kapama, nambari 7 akicheza Peter Banda, nambari 8 akicheza Hamis, nambari 9 akicheza Chilunda Kramo pamoja na Moses Phiri. Mpaka dakika 90 Kibu Dennis akitokea benchi akaweza kukipachikia na kuipa Simba Sport Club goli la kwanza la ushindi, huku John Raphael Bocco akiweza kuipa Simba Sport Club goli la pili mpaka dakika 90. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuweza kuashiria kwamba dakika 90 zimeweza kutamatika. Simba Sport Club walikuwa mbele kwa goli 2-0, na mchezo wa pili ni hapo majira saa 12 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, ambako utachezwa mchezo wa pili wa michezo.